Bata Media and Events Limited.
Hallelujah. Oh, jina lako Bwana, jina lako Hosana lapita majina yote.
Tutaiona mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele tu. Wana waje twambia furahini kisikia, ndiye mfalme wetu pia na tumtii njoo. Na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele. Na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Na furaha tutaiona mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Amen. Basi.
Inaelekea kwamba wakina baba wameisha, sasa wakina mama nao wafanye foleni.
Jifundisheni kwangu, mimi ni mpole. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo mizito, msifadhaike, mimi ni mpole. Nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi mno. Jifundisheni kwangu, mimi ni mpole. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na mizigo mizito, msifadhaike.
Na dadangu wa tatu, mtoto wake wa tatu, walikuwa wanalala kinyumba kirumu kimoja wakifanya kazi kampuni moja. Wale wakarudi, yeye akaenda Qatar. Kwa hivyo mimi nina majonzi mara mbili, kwa sababu mbali na hiyo amekuwa mtu wa karibu wa familia yangu. Mke wake ni rafiki ya mke wangu. So mimi on my own behalf I want to say ya kwamba.
Jaza na roho wangu nitawafariji. Njooni nyote mliolia, njooni nyote na mizigo mizito, jaza na roho wangu nitawafariji. Njooni nyote mnaolia, kwake Mungu, yeye ni mwenye huruma, awafariji. Njooni nyote mnaolia, yeye ni Baba.
When I felt bad with the Askaris, I know what it means. I know what it means to this family.
Oh, ni mpole. Njooni mliovunjika mioyo, njooni wenye mioyo mizito, nitawaganga, nitawaponya, nitawapa furaha. Mimi Baba yatima, njooni nyote Jeshi dunia mbingu zimejaa na utukufu wako. Mtakatifu, mtakatifu, yeah. Ndiwe Bwana wa majeshi, dunia mbingu zimejaa na utukufu wako, yeah. Takatifu, ndiwe Bwana wa majeshi, dunia mbingu zimejaa, oh, utukufu wako. Tifu, haleluya, ndiwe Bwana, dunia mbingu zimejaa, oh, utukufu wako, yeah. Na, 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 na. Takatifu, ndiwe Bwana wa majeshi, dunia mbingu zimejaa na utukufu wako. Na, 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 na. Tumepewa jina moja, jina lenye nguvu sana, tena lenye mamlaka, jina lake Yesu. Tumepewa jina moja, jina lenye nguvu sana, tena lenye mamlaka, jina lake Yesu. Tumepewa jina moja, yeah, jina lenye nguvu sana, Bwana, tena lenye mamlaka, oh, jina lake Yesu. Tumepewa jina moja, yeah, jina lenye nguvu sana, Bwana, tena lenye mamlaka, oh, jina lake Yesu. Tumepewa jina moja, jina lenye nguvu sana, tena.
Huru. Tukiliita jina la Yesu tunakombolewa. Tukiliita jina lake Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tasimama mbele yenu. Mimi kwa majina naitwa Martin Eric Kengasui. Hapa ni nyumbani. Kwa niaba ya hii familia nitawaambia tu ya kwamba wale ambao mmetoka mbali, sisi ambao tumetoka hapa jirani, na hata wale ambao wametoka katikati ya karibu na mbali, karibuni hapa katika hii boma ya Mwandaro, mjisikie vile ambavyo mmetoka manyumbani mwenu. Leo ni siku ya kushindikiza huyu Kennedy Furaha Karisa. Karisa mwenyewe ni mkubwa wangu, mtoto wa babangu mkubwa. Kwa hivyo nikiwa nasimama hapa, najua kila mmoja na huzuni, mimi pia nikiwa ni mmoja wao. Basi kazi hii ni ya Mwenyezi Mungu. Karibuni tuendelee na hii programu ambayo ilikuwa imepangwa kutoka mwanzo mpaka tutakapofika tamati. Hayo machache.
Fire, sweet perfume, your awesome presence, fill this place, for this is holy ground. So come and rise. Consuming fire, sweet perfume, your awesome presence, fill this place, for this is holy ground. So
Rambirambi zetu, pole sana dadangu, yaliyofanyika ni mazito, lakini Mungu atakutia nguvu, atasimama na wewe. Biblia inatuambia ya kwamba yeye ndiye kimbilio na nguvu, atakutia nguvu wakati huu ambao unamhitaji zaidi. Kimbilia yeye tu, atakushika mkono. Yale yote ambayo unaona ni giza kwako, atakufungulia njia. Anapokushika mkono, anasema katika neno lake ya kwamba nitawashika mkono hadi mwisho wa dhahari. Kwa hivyo dadangu, Mungu yuko pamoja nawe na anajua mipango yote. Tunaambiwa anajua mipango yote na ana mawazo mema juu ya maisha yako. Nikirudi kwa mama, mama pole. Ninajua Kennedy alikuwa amekushika mkono. Kennedy alikuwa amekushika mkono sana, na yote Mungu anayajua. Tunajua kwamba Mungu atakuwa msaada zaidi katika maisha yako. Kwa hivyo letu sisi, baada ya miaka mingi nimekutana na hao wapendwa, tumeachana na zaidi ya miaka 38, lakini Kennedy, yale yaliyofanyika yametuleta pamoja. Kuna wengine wako njiani wanakuja, kuna mwingine sasa amekuwa profesa, na aliposikia alitukumbusha akatuambia kwamba Kennedy alimchukua akampeleka Ngome River kwa mara ya kwanza, na wakaogelea wakiwa pamoja Ngome River. Anaitwa Meshack Owira. Alitukumbusha mambo mengi kuhusu Kennedy. Kwa hivyo Bwana awe pamoja nanyi, awashikilie. Haya mambo yamepita, lakini tunawaombea sana. Bwana awabariki.
Heshima za juu, na hivyo ndio natumai mwenda zake alikuwa. Familia tumekuja kuomboleza nanyi. Hakuna jambo kubwa ambalo tunaweza sema ama tunaweza fanya ila kuwakabidhi mbele zake Maulana, la sivyo Mungu azidi kutufariji. Asante.
Asanteni sana vijana chap chap wa USAID Jitegemee, karibuni. Hapa ndiyo ngome Kaloleni County. Naambiwa yule mwakilishi wa disco amefika sahihi, Monday Destiny Disco aweze kuja hapa na aongee kwa niaba ya Disco Owners Association Kilifi County Chapter. Monday, tafadhali karibia microphone. Ya Monday ndio kuja na ataongea kwa niaba ya wale wanaomiliki madisco wote ambao saa zingine wamelaumiwa kwa mimba za mapema, sijui atajitetea namna gani. Karibu.
Wazee shikamooni, rika langu hamjambo. Wale tuliokoka Bwana asifiwe.
Na Waislamu, assalamu alaikum. Nashukuru kwa kupata hii nafasi, ingawaje poleni maana nimechelewa kidogo, lakini nimefika. Kwa majina yangu naitwa Alois Maendeleo. Mimi nyumbani ni hapa Mwabaya Nyundo, lakini kwa sasa niko hapa Vishakani. Nikiongea ni kwa niaba ya wanamuziki wote wa Kilifi County, si disco peke yake, lakini ni muziki yote. Tukisema muziki, tuko na disco, tuko na bands na tuko na vitengo vyote vya muziki. Mwenda zake amekuwa rafiki yangu, amenisaidia, maana yeye mambo ya muziki alianza mapema. Mimi namchukulia kama mzazi wangu upande ule wa muziki, kwa sababu kunao wakati ambao nilichukua muziki wake tukaja tukafanya kwa harusi ya dadangu, na baada ya hapo mimi pia nikafikiria kuingia kwa hiyo kitengo ya muziki. Basi nilimtafuta mwenda zake ili nipate ushauri vile ambavyo naweza fanya hiyo biashara, na hakuwa mchoyo. Nilikaa na yeye akanieleza hiyo biashara vile inafanywa, faida yake vile inakuwa, akanihakikishia ni biashara ambayo ni halali na inalea. Nami tangu nilipoanza hiyo biashara ni kweli niliona kwamba inalea. Hata mahali nimefika saa hii, mambo mengi nimefanya ni kwa sababu ya muziki. Kwa hivyo hata ndugu yangu akisema kwamba muziki ina lawama, hapo mimi ninapinga. Na tusiende huko sana, tutaenda baadaye. Nikiongea kwa heshima ya mwenda zake, mwenda zake nimemjua ni mtu mtulivu, ni mtu mpenda wenzake. Tumekaa na yeye, tumeshirikiana katika nyanja zote za mziki. Hatujajuana na mwenda zake kwa mambo mengine, lakini tumejuana hasa upande wa mziki. Na yeye ametusaidia sana sisi ambao tulianza nyuma, yeye ndio alikuwa anatushikilia. Advice zozote tukitaka tulikuwa tunapata kutoka kwake, kwa sababu hao ni watu walianza kitambo na sisi pia tulikuwa wategemea na wakatushikilia vizuri mpaka na sisi tukitajiwa mziki tunasema uko kwa damu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na mziki, nimemiliki huo mziki kwa muda. Niko na disco set 2, niko na live band set 1, ninakulia mziki, watoto wanasoma kwa mziki, familia yangu inajimudu, inavaa na tibu na ninafanya kila kitu na mziki. Kwa hivyo nikisikia mtu akikashifu mziki, huwa naona ananikosea sana. Basi mwenda zake tumeshirikiana vizuri wakati akiwa bado yuko Kenya, hata wakati amesafiri kwenda mahangaikoni pia tumekuwa tukishirikiana hivyo hivyo. Ni mtu ambaye amekuwa mbali, lakini tulikuwa tunashirikiana kila linalofanyika huku kuhusu mambo ya mziki, tulikuwa tunashirikiana na yeye hata akiwa mbali. Agiriamani kwamba fimbo ya kureka ila ganyoka, lakini okurewa yuyu weresi ukurewa ukala kwambea kure kahusaidia. Tulikuwa tunashirikiana katika kila upande. Kama kuna mambo yote ya mziki, yeye bora tumfahamishe kwamba huku kuna mipangilio hivi na hivi, na yeye lazima atachukua hatua. Tukitaka maoni yake anatupatia maoni, tukitaka mawaidha kutoka kwake tunapata mawaidha kama mkubwa wetu na mwenzetu aliyemiliki mziki mbele yetu. Kwa hivyo ninatoa Pole zangu kwa familia yote iliyoachwa na mwenda zake. Tumia watoto wao vibaya. Wewe ni mzazi lakini hata hujui mtoto wako yuko wapi. Sisi tulifanya utafiti tukaenda round saa 3 usiku, unaenda mahali unamuuliza mama, huyu mtoto wako fulani yuko wapi? Anakwambia ah, huyo basi saa hii yuko huko, yeye basi mpaka saa 4 ama saa 5 aje ale alale. Ako huko yuko wapi? Hata hajui yuko wapi. Mtoto ametoka nyumbani hajui kama ameenda kutembea wapi na hajui ameenda wapi. Hapo mtoto ameenda kwa disco kweli? Tulikuja tukaeleza hata machifu, tukawaambia kuna eneo fulani ambayo ikifika jioni saa 2 saa 3 ukienda hapo utapata watoto wavulana na wasichana. Ikashughulikiwa wakati huo wakaacha. Saa hii tena ukienda hivi sema, ikifika jioni unaenda unawapata bado wako hapo. Siku hizi hawa watoto wametoa system ya kuwa wanaaga wazazi wao wanaenda kulala kwa jirani. Ile kitu inatakikana mtoto wako wewe, aidha ni wa kiume ama ni wa kike, awe unajua analala mahali fulani, lakini si akuage hapo anaenda kulala kwa jirani. Hiyo ndio kitu inachangia haya mambo yote, kwa sababu hujui huko kwa jirani kuna tabia gani na kuna mazingira gani huko kwa majirani. Kwa hivyo sitaki niongee zaidi, naona napigiwa kipenga, lakini ninalowaacha nalo ni kwamba mzazi, linda mtoto wako. Disco halitii mimba mwanao. Asanteni.
Asante sana msemaji wa madisco. Itakuwa ni kusifu nyimbo asubuhi, nyimbo mchana, nyimbo usiku, kuimba tu. Mziki si haramu, mziki si dhambi. Mzazi kuwa ngangari, chunga mwanao. Haya, msemaji wa Pegasus kama amefika aje achukue kipaza sauti. Kama hajafika nimuite chairman rafiki yangu bwana chairman kutoka kule kwa Bulo Bamburi aje aongee kwa niaba ya wana kwa Bulo. Karibu.
Na dadangu watatu, mtoto wake watatu pia, walikuwa wanalala kinyumba kirumu kimoja wakifanya kazi kampuni moja. Wale wakarudi, yeye akaenda Qatar. Kwa hivyo mimi nina majonzi mara mbili, kwa sababu mbali na hiyo amekuwa mtu wa karibu wa familia yangu. Mke wake ni rafiki ya mke wangu. So mimi on my own behalf I want to say ya kwamba.
Jua limefika hapo kwako. Hmm?
Kofi mazuri sana kwa Masters Voice. Nyimbo tamu sana.
Asante.
Shikamoni. Nitasoma tribute on behalf of Grace na Kajumwa, hani kazi zangu. You have been there for us no matter what bad choices we might have. You lovingly repaired our broken spirit. There's no greater love than that. Sometimes we hear your voice calling us, "Mommy, Mommy." We were always your little girls. You believed in us. This is the price you pay for having a great father. You get the wonder, joy, happy moments, and tears at the end too. You will always be special to us, and no matter where life takes us, we will know, but you forgot to teach me how to let you go. I know you did not mean to leave me. Sometimes we have no choice. I miss being your little sister, hearing my name being called by your voice. If God could grant me one wish, I'd ask to say goodbye. I could never love less. I know it's true when they say he takes the best. You have left behind undone things we'll never do. No sharing thoughts you never knew.
Nitasoma tributes za mama nikiwa namwakilisha. Nitasoma kama ilivyoandikwa. A part of me was snatched away on that very fateful day. A part of me vanished suddenly when death took you away. You meant everything to me. You are everything a son could be. You are precious and so wonderful. You are one in a million indeed. Your future looked promising and good. Your future could have been so beautiful. Why couldn't death have spared you? You had your whole life ahead of you. To have been cut off in your prime, my hand, but never away from my heart. I treasure my memories of you forever. Rest in perfect peace, my dear son. Asanteni sana.
For what it means to lose you, no one will never ever know. You never said goodbye. You were gone before we knew it, and only God knows why.
In life, we loved you. In death, we love you still. You hold a place in our hearts where no one would ever feel. You always kept your promises. We will always remember that special smile, that caring heart, and the warmth of you being there for Mom and us through good and bad times, no matter what. Rest in peace, dear.
Lakini kufika kama saa 12 jioni, saa 12 kasoro hivi, ndo ninapigiwa simu naambiwa Kennedy ametuacha. Ilikuwa ni ghafla sana, hatukutarajia. Kwa hivyo tulibidi tukubali tu, manake ilikuwa ni kama ndoto tunaota, lakini kila ukiamka ni hivyo. Tukakubaliana na hiyo hali. Bwana alimetoa, Bwana alichukua na ametoa hivyo hivyo. Jina la Mungu lihimidiwe. Kennedy Karisa yule alikuwa ndugu yetu ambaye anatupenda sana, anatupenda sana yani. Baada ya baba yetu kufariki, yeye ndo alikuwa kama baba yetu, alikuwa ndo anatushauri tuende hivi, japokuwa alikuwa yuko kule nje Qatar, lakini bado alikuwa anatushauri tuwe pamoja kama familia, na ni kweli tulikuwa pamoja. Hizi habari zimetushtua sana na ni pengo kubwa sana ametuachia. Kwa hivyo hatuna budi kukubali, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Jina lake lihimidiwe. Ningependa kuwatambulisha hapa ndugu zangu wote kama
Husbands, as far as I can see, he made a special soulmate, especially for me. He made a perfect gentleman, compassionate and kind, with more love and affection than you could ever find. He gave my husband a heart of solid gold. He gave me wonderful memories only my heart can hold. He was someone I could talk to that no one can replace. He was someone I can call, laugh with tears. Let us remember his infectious laughter, boundless love, and unwavering dedication to his family.
Mtuwe Mkare Simon.
Rest in peace, dear brother.
Mkare Simon ha umenda tuwe.
Haya, asanteni.
Aidha, mwenye amelala hapa ni mjombangu, yake mamangu marehemu Kennedy Karisa. Niko hapa kusoma historia yake. Kuzaliwa. Kennedy Furaha Karisa alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 1900 70 katika hospitali ya St. Louis Kaloleni. Alikuwa mtoto wa kwanza wa marehemu Raymond Karisa Kambi na Bi Mwenda Raymond Karisa. Marehemu alikuwa na ndugu kama ifuatavyo: Marehemu Gladys Zawadi Karisa, Philip Karisa, Stanley Karisa, marehemu Gertrude Karisa, Daniel Karisa, Peter Karisa, Josiah Karisa, Shujaa Karisa.
Kizurini na akahamia shule ya upili ya Mombasa Baptist alikohitimu kidato cha nne.
Ndoa. Mwenda zake aliajaliwa kuoa Bi Margaret Kabibi mnamo mwaka 1998 na kuwajaliwa watoto wanne: Grace Rehema Furaha, Eric Karisa Furaha, Edwin Katana Furaha na Gloria Juma Furaha.
Kazi. Marehemu alianza kazi katika kampuni ya Kambuni Pegasus Lindo, kisha akaenda Oman kama supervisor na baadaye Qatar kama safety officer. Mwenda zake alikuwa mwanabiashara maarufu, mwanzilishi na mmiliki wa Timberland Disco Sound.
Kifo. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 12.
Haraka utajua sekta ya disco imetoa nafasi za ajira kwa vijana wangapi Kilifi County. Kwa hivyo sitaki tuchukue muda mrefu, nataka tu wenzangu, kwa sababu ya muda, unaongea tu jina, disco yako na mahali una.
Unaweza kutambua kule kwa Bulo ule uongozi wa kisiasa itakuwa pia ni vyema zaidi. Karibu.
Asante mwendesha ratiba. Familia ya marehemu Kennedy Furaha, wa Mwanzaro wote, waombolezaji wote, familia ya ndugu zetu pale kwa Bulo, viongozi wa kidini, watu wote tulio hapa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani. Asalamu alaikum. Basi kabla sijaleta rambi
Ukiwa pale Pwani University, chukua vijana wa hapo wapeleke huko wapate kazi na wasome. Wale ma MCA waliopata kura za kutosha na wale ambao hawakupata, tuwashukuru, muendelee kushirikiana hivyo hivyo ili tuendelee kupata maendeleo. La mwisho kabisa, kwa wale wote ambao sikuwataja, lakini kwa njia moja au nyingine wametoa mchango wao wa kimawazo, wamechangia kifedha, kikila namna ile, na mimi sijaweza kuwataja hapa. Haya, nawashukuru sana. Mwisho kabisa najishukuru mimi mwenyewe kwa sababu nimeongea kwa ufupi, najua muda si wetu, hata mkitaka mweza kunipigia makofi, mtapiga. Asanteni sana kwa makofi yenu. MC Kuchanja, take off.
Haya, wacha nami nijishukuru kwa sababu ya kusaulika na MC mwenza. Hivyo basi, Zungulu, Zungulu, njoo hapa, akupatia dakika 5, 10, alafu tunaanza kuona mwili na
Mwema kwa sisi vijana, kwa sisi wavulana, kupitia kwa matendo yake. Sehemu nyingi utakazozitaja, kumbe Kennedy yuko indirectly amesaidia. Mungu ambariki sana. Na kwa sisi tulioondokewa, wacha Mungu atufariji sote ili akaweze kutupa nguvu na kazi yake hapa duniani tuweze kuiendeleza. Amen. Asanteni sana.
Makofi kwa hawa wachungaji wote, wengine hawa nyuma yangu. Tutaona kubarikiwa, tutaona kufarijika kwa kuwa Mungu anaweza yote. Tuamini na tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, katika jina la mwanawe Yesu Kristo, mchana huu wa leo tuko mbele zako na nyoyo za shukrani, kwa kuwa Bwana umekuwa msaada wetu, umekuwa nguvu, umekuwa kimbilio, umekuwa tegemeo, umekuwa mfariji wetu. Hata majira haya tuko hapa kwa ajili ya uwezo wako, nasi Bwana tunasema ni asante. Asante Bwana, ni kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Hakika Bwana tumesimama kupitia nguvu zako. Sisi wenyewe hatungeweza lolote, lakini Mungu, kwa kuwa wewe unaweza yote, kwa kuwa Bwana wewe hujawahi badilika, ni wewe yule jana, leo, hata na milele. Hivyo Bwana tunaamini hata ndani ya mchana huu uko mahali hapa kwa ajili ya kutuhudumia sisi sote. Tumekusanyika hapa ni kwa ajili ya kuagana na ndugu yetu Kenneth. Ni huzuni, lakini Bwana ni amri yako, nasi hatuna budi bali tunakushukuru kwa kila jambo, kwa kuwa hayo ndio mapenzi yako. Hivyo Bwana tunazidi kunyenyekea ili ukapate kuinuliwa, tukiomba msamaha hata pale tumeenda kinyume na mapenzi yako. Na Mwenyezi Mungu tunaalika nguvu zako ndani ya ibada hii, ukapate kuhudumia mkutano huu Bwana, kwa nguvu zako na kwa uwezo wako. Waliokosa tumaini wakapokea tumaini kupitia wewe Mwenyezi Mungu, walioshushwa kupitia kifo hiki Bwana wakapate kuinuliwa na wewe, waliohuzunika Jehova ukawafariji, kwa kuwa wewe ndio mfariji wa kweli. Karibu Bwana Yesu, tawala tamalaki ndani ya ibada hii. Tunaenda kinyume cha nguvu zote na utukufu tutakurudishia, kwa kuwa Bwana unastahili. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika programu zetu kunazo nyimbo zimeandikwa hapo. Naomba tuende kuimba wimbo ambao umeandikwa hapo, nyimbo na tuziimbe tena. Walio na vitabu ni wimbo wa 192. Tukiwa tumesimama, tafadhali tuimbe wimbo huo, nyimbo na tuziimbe tena. Nyimbo na tuziimbe tena, Oza alivyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni tuonane na milele, tuonane bandarini kule kule, tuonane Ukurasa wa 378. Vitabu vya sala ukurasa wa 378. Sisi sote tumekusanyika hapa kulaza mwili wetu Kenneth Karisa Bwana amemwita kwake, tukiamini ya kwamba kwa kuwa Yesu alikufa na akafufuka tena, ndivyo itakavyokuwa kwa wale wanaokufa katika Kristo, kwani Mungu atawafufua pamoja na Yesu. Tuketi na tushirikiane sala hiyo. Baba wa mbinguni, katika mwanawe Yesu Kristo umetupatia imani ya kweli na tumaini la hakika. Imarisha imani hii na tumaini lililo ndani yetu siku zetu zote, ili tuweze kuishi kama wale wanaoamini ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi na ufufuo wa maisha ya milele. Amen. Kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kupanda, wakati wa kuua, wakati wa kubomoa, wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, wakati wa kutupa mawe, wakati wa kukumbatia, wakati wa kutafuta, wakati wa kuhifadhi, wakati wa kurarua, wakati wa kukaa kimya. Amen. Tutasimama tusomewe Zaburi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitasoma Zaburi ya 23. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhila zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Basi tukae kwa ajili ya somo. Bwana asifiwe. Haleluya. Somo.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona nisalimie. Haleluya. Salimie hewani jamani, ndugu mpendwa na dada yangu. Mungu ametuleta katika mchana wa leo kwa sababu ako na makusudi mazuri. Bwana asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Ann Martin Mushira, ni mke wa Martin Mushira. Kwa neema ya Mungu ni mama wa watoto wawili, Precious and Alvin. Nimeokoka, Kristo Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, na sijutii kwamba nilimchagua Kristo awe Bwana na mwokozi wa maisha yangu. Na kwa hilo, kwa neema ya Mungu, sio kwamba najipiga kifua, ni kwa neema kwamba mimi ni mchungaji katika kanisa la Kianglikana Mombasa Diocese, na ninasikia kunyenyekea sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukaamini na tuombe. Naomba tu kila mmoja katika uwepo wa Bwana kapate kuyafunga macho yako ukiwa unasadiki ya kwamba ipo siku na wewe utakuwa katika hali aliyo ndugu yetu. Tuamini na tuombe.
Mfalme na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako mchana wa leo tukilitukuza jina lako takatifu, tukikushukuru Mfalme wa ajabu kwa jinsi ulivyotupenda. Umetujalia mchana mwingine tuendelee kupumua, tuendelee kutembea, tuendelee kuifanya kazi uliyotuweka hapa ulimwenguni. Na kwa maana Bwana
Atatuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika
Haya, tukiangalia tunasonga, tukiangalia tunasonga jamani, tukiangalia tunasonga. Asante sana brothers. Hey, DJ ukusie kidogo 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 chini, nusu kwako nusu kwangu.
Wewe ni mkuu sana, sifa na ibada twakupa wewe, unafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa wewe Bwana. Oh, wewe ni mkuu sana, fanya ibada twakupa wewe, nafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, na ibada twakupa wewe Bwana. Wewe ni mkuu sana, fanya ibada twakupa wewe, unafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa wewe Bwana. Kuu sana, sifa na ibada twakupa wewe, nafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa wewe Bwana. Kuu, kuu, kuu sana, makuu sana, na ibada zipokee Bwana. Wewe ni mkuu sana, sifa na ibada twakupa wewe, unafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa wewe Bwana. Oh, wewe ni mkuu sana, fanya ibada twakupa wewe, nafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, na ibada twakupa wewe Bwana. Wewe ni mkuu sana, fanya ibada twakupa wewe, unafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa wewe Bwana. Kuu sana, sifa na ibada twakupa wewe.
Nafanya makuu sana, bana ibada zipokee, tendo yako makuu sana, bana ibada twakupa we Bwana. Kuu, kuu, kuu sana, makuu sana, bana ibada zipokee Bwana. Wewe ni mkuu sana, sifa na ibada twakupa we, unafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa we Bwana. Oh, wewe ni mkuu sana, fanya ibada twakupa we, nafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, na ibada twakupa we Bwana. Wewe ni mkuu sana, fanya ibada twakupa we, nafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa we Bwana. Kuu sana, sifa na ibada twakupa we, nafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa we Bwana. Kuu, kuu, kuu sana, makuu sana, na ibada zipokee Bwana. Wewe ni mkuu sana, sifa na ibada twakupa we, unafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa we Bwana. Oh, wewe ni mkuu sana, fanya ibada twakupa we, nafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, na ibada twakupa we Bwana. Wewe ni mkuu sana, fanya ibada twakupa we, unafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa we Bwana. Kuu sana, sifa na ibada twakupa we, nafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa we Bwana. Kuu, kuu, kuu sana, makuu sana, na ibada zipokee Bwana.
Sana fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada zakupa wewe Bwana. Oh, wewe ni mkuu sana, fanya ibada twakupa wewe, nafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, na ibada twakupa wewe Bwana. Wewe ni mkuu sana, fanya ibada twakupa wewe, unafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa wewe Bwana. Kuu sana, sifa na ibada twakupa wewe, nafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa wewe Bwana. Kuu, kuu, kuu sana, makuu sana, fanya ibada zipokee Bwana. Wewe ni mkuu sana, sifa na ibada twakupa wewe, unafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa wewe Bwana. Oh, wewe ni mkuu sana, fanya ibada twakupa wewe, nafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, na ibada twakupa wewe Bwana. Wewe ni mkuu sana, fanya ibada twakupa wewe, unafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa wewe Bwana. Kuu sana, sifa na ibada twakupa wewe, nafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa wewe Bwana. Kuu, kuu, kuu sana, makuu sana, fanya ibada zipokee Bwana. Wewe ni mkuu sana, sifa na ibada twakupa wewe, unafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, fanya ibada twakupa wewe Bwana. Oh, wewe ni mkuu sana, fanya ibada twakupa wewe, nafanya makuu sana, fanya ibada zipokee, tendo yako makuu sana, na ibada twakupa wewe Bwana.
Zipokee tendo yako makuu sana, pana ibada twakupa we Bwana kuu sana.
Kamata Media and Events Limited.